Kurelease statement kusema ati hii mambo ilikuwa ya Limuru, issue ya kupiga former deputy president Gachagua, ati ni yeye amejicreatia ndio awe famous. Kimani, I want to tell you, and you ask the president, he said wajinga walikwisha. Don't try to think haijulikani wenye kupanga hiyo mambo yote ukuwa mmoja wao. How do you come very fast and say ni Gachagua? How can he organize something to kill him? You know, it doesn't make sense. Hata kama ni majority leader, actually, I don't see you using your common sense. Gari yake ivunjavunjwe, apigwe na chuma mpaka ule mtu alikuwa anamshikilia akafunika yeye, huyo mtu ile chuma ingegonga Gachagua kichwa. Nao huyo bodyguard sasa wa Gachagua wale ametafuta, kwa sababu wengine wote ameondolewa, ako hospitali. Then you come and tell us Gachagua alikuwa amejiorganizia. Kimani, ya fools. Na president tuambie wajinga alikwisha. Such things, Your Excellency, of the peace and what you are telling us, it will not work because of these surrounding people. The things they are listening is especially those two people. Wakitokea tu, wakionekana pahali wewe iko, you are losing votes. Kuonekana tu uso peke yake. Kuonekana uso tu, I want to help you. Advice for free. Hao watu wengi kuonekana pahali huko, kwanza Kimani Ichung'wah, kuonekana pahali wewe huko na apewe nafasi ya kuongea. Oh, watu wanakasirika mbaya sana. Amefuata Gachagua akasema yule atamuimpeach, akamuita villager, akamuita mambo yote ile alikuwa anataka, na yeye ndio aliongoza hii mambo ya impeachment mpaka kumtoa. Sasa wamefuata yeye kwenda kutaka kuua yeye. And I'm telling you, Excellency, me, I'm not saying that because of Gachagua. I'm a leader of saying what I think is wrong and what is good. And I won't tell you these two people wanaleta shida sana. Lakini ningeomba Kimani Ichung'wah kwa sababu naona anafuata Gachagua sana kuliko hiyo mambo tuliona Limuru ya kutaka kuua yeye. Kimani Ichung'wah can tell us and we can discuss, atuambie which part of the body of Gachagua ili anataka, which part of the body of Gachagua anataka wakimuua, because we can organize apelekwe hospitali afanye operation, what the part you need on that body wewe upatiwe hiyo part, lakini to save the other life. But now we are confused, tujui ni kama ni roho, kama ni figo, kama ni maini, we don't know what you want, but you can do it within the hospital. Upewe hiyo, then you'll be happy. This thing is serious, Your Excellency. Na hii mambo, where we are going, you remember me one day, we are not going the right direction. Na nimekuambia, you mean well as a president kusema watu siasa irudi chini, lakini itarudi namna gani when they attack us? Who are attacking people and inciting people? They are just against you. They are just opposite to you. Yeah? So look at the problem we are going through. Why? Why? Why should we fight? Why should we do those things? Unnecessary things. But I want to remind you that everybody wants peace. Afadhali watu wakae na njaa, wakae na nini, lakini amani ile tuliweka kwa kujitafutia. Kwa sababu nobody brought us that peace in the Rift Valley. Nobody. Ni sisi wenyewe tulijiletea na tukatengeneza tukaona ni nzuri. I feel a lot of pain nikikumbuka ile kazi yote mimi nilifanya mpaka nikapoteza kiti nikiongoza, tukiwa na wewe pamoja, mambo ya amani, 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 amani. That's what I was saying. Na hakuna damu ilimwagika. So Cheruiyot kama atarudi aanze kuzungumza mambo kama hayo, kukumbusha zile picha ya 2007 ya mishale na nini na nini na nini, because we know he used, alitumia mawe ama alitumia nini? Ametuambia mzuri, yeye si mtu wa kutumia mawe. So what else did he use? And I want to remind you, Your Excellency, Tusitenganishe watu wa Rift Valley na hii siasa. I brought 5,000 people in Sugoi. Wakati hakuna mtu alikuwa amekubali kwenda 100%. Hata watu wa Central, they came wakakuta mimi nimetengeneza mkutano. They raided on my meeting in Eldoret town and nyumbani. And you know that. Hata wakati unafanyiwa, ulikuwa unafanyiwa ati usikuje ukute sisi, unaitwa kwa cabinet na nini na nini. We said we are going to sleep in your home mpaka siku ile utakuja. Why don't you remember those words? And those were only Kikuyus full. From Namanga, Loitoktok, Kajiado, Narok, Kericho, Eldoret, Nakuru, Kitale, Pokot, mpaka Turkana. We did that. You need to remember those things. Ile ilifanya tujenge amani hiyo na peace. Kwa sababu mimi afadhali kila kitu yote, hata hiyo kazi sina na nini, it's okay. Lakini tukae na amani. We lost the life of people who are innocent. And this thing can make us be punished as a country by God. Killing innocent people, innocent people, it can make this country go in fire because of the statement. We don't like. And I reminded you, just free advice. Hakuna kura Kimani Ichung'wah atakuletea kwa Central. Sitetei hiyo kwa sababu mimi ni mtu wa milima, mimi ni mtu wa Rift Valley. But I'm telling you, anytime you are seen with Kimani, you are losing votes. Anytime you are seen with Kimani, people are getting bitter because of the statement. I want to tell you, you have all the machinery and you know. Rift Valley, Kalenjin, all other tribe, we are peaceful up to now. Na si hatuna uchuki na hatuna ubaya. Na mimi ningependa, Your Excellency, the statement ile umetoa iwekwe structure ya kusimamisha, and uko na uwezo ya watu hao ya kutukanana, inciting people on the ground, it is not important. And Your Excellency, it's a shame. Ile kanisa tulikuwa tukaenda nikasimamisha hiyo mambo yote ili kuwe na amani. The following day Kimani anaenda huku. The same day we are supposed to go there yesterday. Anasema ameleta milioni 1 amepewa na president na yake 200,000. Those confusion and competition are not important at all. Itapaka makanisa uchafu na already churches, some of them they are divided because they are bitter. Kwa sababu the same people of you sawa ndio walikuwa wanarudishiana na kanisa na bishop. Hata Kimani kusema yeye hiyo pesa haijarudishwa, eh? Hiyo watu ni waongo, hawajarudisha pesa, unaambia mabishop. Unafanya bishop the following day anasema wanauliza pahali ya kupeleka hii pesa. Kimani anasema ni wakora, hakuna pesa wamerudisha. Can you see those statements of that boy everywhere? Inaenda mzuri, inaenda kukua na shida. Vita ya kanisa tuachane naye, as you said in Kajiado. Tuache vita ya kanisa na watu wale wengine, tutengeneze peace. Na ni mdomo yetu tu peke yake it can make peace. Hata Biblia inasema wacha wokovu wa mtu upelekane na vitendo yake. Wacha wokovu wa mtu upelekane na vitendo yake. Your Excellency, utasema namna hiyo, lakini watu wanakuzunguka ile mambo wanafanya. Sasa nimeona wameanza kutafuta watu. Huyu sijui ni wa laini gani, anaanza kupiga. Huyu ni wa laini gani, wanaanza kupiga. Are they creating people to you or wanaondolea wewe watu wale walikuwa wanakupenda? Your Excellency, I support you. But let the structures be there. Be above all those things. Hata sahau mambo ya uchaguzi inakuja ama nini. The time you have been given by God, concentrate with that. Iwachwe na mambo inaonekana inalete amani katika Kenya. Hii vita ilianza kwa Gachagua, ikaenda milima, sasa sio milima, it's the whole country. The whole country now has a problem. These boys are giving you names, they are doing all what these things. Kukataza ati nyimbo fulani kuimbwa. Kukataa ati kanisa mtu akienda lazima ajulikane nani wanakuja. Those things are not important. Focus Focus yourself na ile kazi Mungu alikupea, ile nafasi ulipewa, concentrate with that. Hii mambo ingine yote ile watu wanakuja asubuhi wanakuletea confusion, wanakuletea fitina, jioni ni mpango wa kumaliza watu. Leave those people. You stay with the peace. Excellency. You are the president and we respect because we are the ones who voted for you. We would like hiyo heshima ikuweko. Na hata unasikia mara mingi mimi nikisema singetaka kusikia mtu anatukana president because you are there as a president for now. Even if someone doesn't like you, let him respect the office. The office is very important to be respected. Lakini your Excellency, tukipita hapa, you come one day, remember Ngunjiri, and you regret. Ile mambo mimi nakuambiaga, I don't tell you because I'm Kikuyu. No. You know very well nilikuwa na Moi, nilikuwa na Kibaki, nilikuwa na Uhuru, nimekuwa na wewe. President wa nne, is that not something I have experience of saying and seeing the signal of bad things? You are not doing well.